Tarehe ya leo ni Agosti 5, 2025. Karibu katika tafakari ya neno la Mungu, na jina la Mungu wetu aliye hai, Yesu Kristo na Bwana na Mwokozi litukuzwe, kwa sababu ni neema kwamba unaweza kusikia sauti ukaamka uko hai, unatembea ukiwa mzima kabisa wa afya njema. Lakini hata kama una changamoto katika mwili wako, bado unaweza kupokea uzima, kwa sababu Yesu Kristo alikufa kwa ajili yetu na alifufuka kwa ajili yetu, na katika jina lake tuna uzima wa milele. Kwa hiyo mwili unaweza kutii, na kila aina ya magonjwa yanaweza kutii, na kila aina ya udhaifu unaweza kutii, kwa sababu jina la Yesu Kristo ni jina lipitalo majina yote. Na kusalimu sana, karibu katika tafakari ya neno la Mungu. Naitwa Zawadi Machibya. Kama nilivyosema, leo ni Agosti 5, 2025. Basi nakuletea tafakari ya Mungu iliyoandaliwa na Mchungaji Chris. Inapatikana kwenye Rhapsody of Realities ama Rhapsody ya Uhakika, na hii ni sauti ya Rhapsody. Ujumbe wetu leo unasema tumetumwa kubadilisha maisha. Tumetumwa kubadilisha maisha. Neno letu la msingi linapatikana katika kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 19, mstari ambao unasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nitarejea tena. Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 unasema hivi, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Katika ufafanuzi, Mchungaji Chris anasema maneno ya Yesu katika mstari huu ni ya kina sana. Anatuamuru tuwafundishe mataifa yote, yaani kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi, kuwafundisha na kuwazoeza katika njia za ufalme. Hili ni agizo la kiungu. Wewe ni kiongozi uliyetumwa kudhihirisha haki ya Mungu na kuuonyesha ulimwengu jinsi ya kuishi. Wewe ni shujaa wa Mungu uliyetumwa kubadilisha maisha. Haleluya! Ulipompokea Roho Mtakatifu alikufanya kuwa bingwa. Hivyo basi maisha yako yamekusudiwa kuwa yenye kugusa wengine na yaliyojaa matendo makuu ya kiungu. Wewe ni shujaa wa Injili, shahidi hai wa ukuu wa Mungu. Huu ni wakati wako wa ushujaa. Kila siku kwako inapaswa kuwa imejaa shuhuda zinazoonyesha nguvu za Mungu zinavyofanya kazi ndani yako. Hayo ndio maisha ya mtu anayeleta watu kwa Kristo. Mfululizo wa safari ya kusisimua ya ushujaa wa kiungu ambao huwafanya hata malaika wa mbinguni kushangaa na kutazama kwa makini. Biblia inatangaza katika Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 9 kwamba kwa sababu tumekuwa tamasha kwa dunia, kwa malaika na wanadamu. Fikiria juu ya hilo. Wewe unawastaabisha malaika. Malaika wanastaajabu wanapokuangalia. Unawastaabisha malaika. Neno zuri la Kiswahili hapa, unawastaajabisha malaika. Katika kitabu cha kwanza, kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 12 inasema hivi, wao malaika hao wanapendezwa na hutamani kuchungulia mambo haya. Wanakutazama wakiangalia matendo yako yaliyojaa imani, wakishangazwa na udhihirisho wa nguvu za Mungu maishani mwako. Wanastajabia mamlaka unayotumia katika Kristo na mabadiliko unayoyasababisha katika ulimwengu wako. Unapotenda kwa imani, unapotamka neno la Mungu, unapoponya wagonjwa, unapotoa mapepo, na muhimu zaidi, unapomwongoza mtu kukiri na kumpokea Kristo, malaika wanafurahia sana. Hivyo basi, kwa kulijua hili, ishi maisha yenye kusudi. Uko katika jukwaa la kiungu na hadhira inajumuisha wanadamu na malaika. Ishi kila siku ukitimiza wito wa Mungu katika maisha yako. Haleluya. Maombi. Mpendwa Baba, ninakumbatia wito wangu wa kiungu kwa maisha yaliyojaa ushuhuda na udhihirisho usio wa kawaida. Leo Imejaa shuhuda zinazosisimua mbinguni. Mimi ni tamasha kwa malaika, nikidhihirisha uwezo wako na haki yako katika ulimwengu wangu. Asante kwa kufanya maisha yangu kuwa ya ajabu na ya hamasa katika jina la Yesu. Amina. Basi masomo zaidi yako katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na Danieli sura ya 12 mstari wa 3 na Mathayo sura ya 3 mstari wa 14. Haleluya. Hebu piga picha. Malaika huko mbinguni wanachungulia, hey, yule John ameponya wagonjwa. John amemwongoza Josefu kumpokea Yesu Kristo. Ai, yule tamasha. Wanadamu wanashangaa matendo makuu ya Mungu wakitazama maisha yako na jinsi unavyofanya mabadiliko katika jina la Yesu. Na mbinguni pia wanachungulia. Jina la Bwana libarikiwe. Basi tuishi yale maisha tuliyoitiwa. Kwa lugha nyingine, ona utukufu wa Mungu katika maisha yako badala ya changamoto zinazopita katika maisha yako. Mara nyingi tunajisahau, hasa ikiwa wewe tayari umeshakuwa mwana wa Mungu kwa kumpa Yesu Bwana Yesu maisha yako. Watu wanalalamika na wewe unaungana nao kulalamika. Wewe ndio unatakiwa kuwapa suluhisho la changamoto zao. Kwa hiyo simama katika nafasi yako kama mwana wa Mungu, shirikisha wengine utukufu na ushuhuda wa Mungu. Haleluya. Kama una maswali ama una jambo unataka kutuambia au unataka kufafanuliwa, usisite kuwasiliana nasi, tuandikie kwa nambari hii alama kujumlisha 255 766 444 996. Mungu Baba aliye hai akubariki.